Sasa ni saa 6 kamili majira Afrika Mashariki na saa 5 kamili majira ya Afrika ya Kati. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Bila kukawia tunajielekeza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Tarafa hizi kwa siku hizi chache ndio tarafa ambavyo mapambano yanaendelea huko Minembwe kati ya waasi wa AFC M23 ambao unaungwa mkono na Rwanda dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiungwa mkono na wazalendo. Kumbukwe wazalendo hawa ni vijana ambao wamejitolea ili kupambania nchi yao kuhali na mali, maana nchi yao ilikuwa imeanguka kwenye mikono ya adui. Twirwaneho Red Tabara Ngominyo hawa wamejiunga na wanajeshi kutoka kwa Rwanda ili kuja kuangusha serikali iliyopo madarakani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hivi karibuni mmesikia waasi hao wakitangaza kama waliwafurusha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo na wazalendo na vile vile wanajeshi wa Burundi FDN ambao wanaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuleta amani katika Afrika Mashariki. Kuna video zinatanda mitandaoni, kuna vipeperushi vinarushwa kwenye social media eti wamewafurusha wa majeshi ya serikali na wazalendo. Hizo habari ni za kupuuza kweli kweli, maana uchunguzi wetu wa Grand Lac 1 TV tuna maripota wetu wako kwenye shamba la vita, wametuhakikishia 100% wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiungwa mkono na wazalendo wako katika kijiji cha Minembwe Centre na sehemu za Aerodrome na sehemu zingine ambao wanaita Akenge, Alenge, Ilundu. Wanajeshi hao wamedhibiti kweli kweli, ila kulikuwa mashambulizi makali ya ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone za waasi ambazo zilikuwa zikitoka Rwanda kuja kushambulia sehemu hiyo, ila mpaka sasa ambapo tunavyoongea majeshi ya taifa yamesimama imara, maana wanakwambia drone zinaenda kupika kwenye waraia, iko sawa, zile kamera zao azioni, kamera za drone za waasi hao azioni kabisa, maana zinaenda kushambulia sehemu ambao waraia wapo. Mpaka sasa tunavyoongea, sehemu ambazo hizi tumetaja Minembwe Centre, kwenye uwanja mdogo wa ndege Aerodrome, sehemu ya Ilundu, Akenge, Alenge ziko chini ya udhibiti wa vikosi vya taifa FARDC wakiungwa mkono na wazalendo. Iweje wewe unasema kama FARDC wamerudi hadi Point Zero? Ikumbukwe Point Zero na Ilundu ni takriban kilomita 10 isiyopungua 15. Iweje tena unakuja kusema wanajeshi wa serikali wanakuja kutushambulia sehemu na mwenyewe mmeshawarudisha mbali? Ndio maana tunasema nini, Grand Lac 1 TV ni chombo kikubwa, ni chombo ambacho kinapatikana katika bara la Afrika na ulimwenguni kwa mjumla. Maripota wetu wametuhakikishia ambao wako kwenye shamba la mapambano FARDC mpaka sasa tunavyoongea wamedhibiti maeneo yao. Adui anatoa mikanda ya video ya zamani na anatoa mikanda ya video sehemu ambayo anaenda anakimbilia, anakusanya waraia wachache wakiwemo watoto wadogo, anapiga picha, anafanya video, anatuma mtandaoni. Ni sehemu ambazo wanaenda wanakimbilia kwa konsinye ambayo mkuu wa wazalendo naye si mwingine Jenerali Amuri William Yakutumba amesema nini? Sisi tuko kwenye shamba la mapambano. Minembwe ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Minembwe itabaki kuwa Kongo na Minembwe itabaki kuwa chini ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC. Tupo katikati ya kijiji cha Minembwe, tuko na kando kando katikati ya kijiji cha Minembwe na tuko kwenye aerodrome. Hatutatoa picha, hatutatoa video, lazima tumalize kila kitu ili jeshi la taifa likamate udhibiti wote. Mwisho wa kumnukuu. Sasa ewe mwananchi, ewe mzalendo, usipanic na video, usipanic na picha ambayo unaona mtandaoni zikisambaa kutoka huko, kama wanasema kama poison rwandais. Kuwa imara na kikosi cha FARDC, kuwa imara na wazalendo, ni maana hao ndio wanatetea nchi isianguke kwenye mikono ya adui. Ukihitaji kuwa wa kwanza kupata habari hizi za uhakika ambazo hazina shaka ndani mwake, like, comment, share Grand Lac 1 TV. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Hiyo support namba moja kwetu utatusaidia sana kufanya hivyo. Like, share, comment. Grand Lac 1 TV TikTok, Grand Lac 1 TV Facebook, Grand Lac 1 TV Snapchat, Grand Lac 1 TV Instagram. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Ukihitaji kupata habari za uhakika ambazo hazina shaka ndani mwake, chombo chako pekee cha kusikia habari ni Grand Lac 1 TV.